Bwana, asalamu alaikum mfuatiliaji wa Batu TV, ni wakati mwingine tena na mbele yako ninaye Shehe Mwaipopo, mmoja kati ya mashehe ambao wana sifa kubwa sana katika nchi yetu ya Tanzania. Ni tunu kwa taifa letu la Tanzania. Kubwa zaidi, kuna mengi ambayo tunaona yanaendelea sasa hivi. Nimekuja kwa Shehe Mwaipopo kwa sababu wapo watumishi wa dini ambao kwa upande wao wanayazungumza hayo ambayo yanaendelea. Jana tumemwona Sheikh Dr. Sule akizungumza yake, lakini pia baadhi ya wachungaji na maaskofu nao wanazungumza yao. Nikaona ni wakati mzuri sasa hivi kuja kwa Sheikh Mwaipopo tuzungumze na yeye kwa upande wake anaona nini kwa haya ambayo yanaendelea. Shehe, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ema, naona mambo yamepamba moto.
Kwema, nashukuru Mungu sana.
Viongozi wa dini zote mbili, nazungumzia Uislamu na Ukristo, wanazungumza yao kwa kile ambacho kinazidi kuendelea kuhusiana na nchi yetu.
Ni kweli wanazungumza kila mtu lake, lakini katika kuzungumza nataka leo niseme watu wawe makini sana. Hii issue inayoendelea baina ya serikali na Chadema sio issue ya kidini. Tusizungumze kama kutengeneza migogoro ya kidini. Sasa nimesikia baadhi ya watu, sitaki kuwataja kama ni mashehe, kama ni wachungaji, no, lakini nimewasikia kwenye nyumba za ibada kuna watu wameshaanza kusema hivyo misikitini, wengine makanisani, yaani kulibeba hili jambo kama ni sehemu ya kutetea imani. Na nichukue fursa nikwambie, si kila anayesemea haya mambo ukafikiri anampenda rais. Nimechunguza sana, kuna watu wanazungumza tu kwa chuki ya kumchukia rais kwa sababu ni Muislamu, na kuna watu wanamtetea rais kama rais kwa sababu ni Muislamu wenzao. Simuelewa, kuna mtu anamchukia Rais Samia kwa sababu ni Muislamu tena Mzanzibari, na kuna mtu anamtetea rais ana macho amemtoka kwa sababu Muislamu wenzake. Ila kwanza ni kosa kubwa, tena kosa kubwa sana. Na kuna watu wengine wanamchukia Samia kwa chuki tu, kwa nini ukawa kiongozi, mradi tu. Na kuna mtu anampenda Samia rais wa nchi, anataka rais amuone, ampe cheo, ampe nafasi, ampe ukuu wa mkoa, wa wilaya, ampe kitu ambacho binafsi mimi nasema sio sahihi. Tumpende rais, tuipende nchi kama wazalendo. Nchi bila rais sio nchi. Tumheshimu rais kama imani inavyotutaka. Hata uwe nani, hata wewe Tundu Lissu ukiwa rais, ni lazima tukuheshimu. Heshima ni kitu cha lazima katika serikali. Tuheshimu serikali, tuheshimu vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kama vyombo, kama vijana wetu, wadogo zetu, ndugu zetu, watoto wetu wako kazini kuhami na kutetea nchi. Tukienda hivyo tutafika. Lakini tukiingiza elementi za udini, za Uzanzibari na ubara, elementi za kutaka vyeo, mimi rais alinyima nafasi fulani, ngoja nimchukie. Nafasi ya uwaziri ni mmoja, mkuu wa mkoa ni mmoja, mkuu wa wilaya ni mmoja, balozi ni mmoja, atawapa wangapi? Kila anayemtetea mpe cheo? Haiwezekani. Lazima tuwepo watu wa kusacrifice maisha yetu kwa ajili ya nchi, na kwanza ni nchi, cheo kitafuata. Kuna watu hawana uwezo wa kupewa vyeo, wana uwezo wa kusema tu, basi tuseme tu.
Unadhani hayo yote yanatokea kipindi hichi kwa nini?
Kipindi hiki kinatokea kwa sababu ndio wakati wa kunadi sera, mtu aonekane. Ni kipindi cha siasa. Watu wanataka waonekane, waende majimboni, waende wapi na kadhalika. Kwa hilo ndio tatizo brother.
Wapo ambao wanakuambia kwamba ni kitu ambacho hakifai sana viongozi wa dini kujiingiza kwenye siasa, kusemea mambo haya ya siasa. Wanakuambia kwamba ukiwa msikitini ama kanisani, basi fanya yale ambayo Mungu amekuelekeza kupitia kitabu chako, iwe Qur'an ama iwe Biblia, lakini usiingize mambo ya siasa kwenye waumini ambao wapo katika nyumba.
Hapana, mimi wanakataa kidogo, ila kinachotakiwa kiongozi wa dini usijifanye wewe kama kiongozi wa serikali kuikemea serikali, yani kuisemea serikali, kutoa amri kwenye serikali, lakini kuisemea nchi, kiongozi wa dini sawa. Sasa kiongozi wa dini usiposemea nchi utasemea nini? Mfano, kiupo kiongozi awe anaharibu nchi au mtu anataka kuvuruga serikali, kwa nini usiseme? Kwa kusema ni jambo la lazima kwa kiongozi wa dini na hata sio kwa kiongozi wa dini.
Lakini msingi unasemea nini na wakati gani? Ni muhimu sana kusema viongozi wa dini. Na viongozi wa dini tuna dhamana kubwa. Misikiti na makanisa wanajaa wanasiasa. Kwa lazima tuseme mle na tuwape nasaha kwamba jamani, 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 hivyo sivyo, hivi ndivyo. Lakini isiwe nasaha yako ndio unataka yako tu isikilizwe. Hapana. Wewe kama askofu wa kanisa hili na wewe askofu wa kanisa hili. Wewe kama imamu wa msikiti huu, imamu wa msikiti huu. Sasa ukitaka muikomandi serikali, serikali msikilize nani? Wewe toa maoni yako, yakiwa yanafaa yanakubalika, kama yafai wanaweka pembeni. Yes.
Nadhani kwa haya ambayo sasa hivi yanaenda yanazidi kutokea, jana tumemuona Sheikh Sule akizungumza kwa upande wake. Jana amezungumza vitu vingi sana, uko pamoja na kile ambacho amekizungumza jana kwenye media,
Hapana, kwanza mimi huwa sina tabia ya kuchukua maneno ya mtu ndio kwa msimamo wangu. Ila kwa la pili sijamsikiliza, sorry. Sijamsikiliza. Kwa hiyo siwezi kumhukumu.
na baadhi ya maaskofu na wachungaji ambao kwa upande wao huwa wanaongea zote, nadhani unazo hata baadhi ya clip zako kupitia Instagram huwa unazungumza kwamba kuna maaskofu ambao wanajaribu kuongea hizo mambo, nadhani wao wako sawa.
Kama askofu kuongea sio dhambi wala sio kosa. Anategemea anaongea nini na serikali. Sio kosa askofu kuongea juu ya serikali, shehe kuongea. Mbona serikali ya nchi inatupa uhuru mkubwa sana? Hii serikali haina shida ya mtu wote wa dini, tena inawaheshimu kweli. Maaskofu, mashehe, maimamu, wahubiri wa dini inawaheshimu mno. Lakini unaongea nini, unashauri nini? Lazima tuchuje. Si kila jambo tunalolitaka serikali ikubali. Imesema yenyewe haina dini. Mpata haina dini. Kwa lazima tuchunge ya kusema.
Kwa hiyo viongozi nao mna vyama vyenu, wewe CCM, wewe Chadema.
Kiongozi hutakiwi kuwa na chama, kiongozi wa dini.
Kwa nini?
Kiongozi anatakiwa uipende serikali yoyote itakayoingia uipende.
Kula unapiga kiongozi ama upigi kura kiongozi wa dini?
Hakuna naweza nikapiga wengine hawapigi. Kupiga unaweza ukapiga wengine hawapigi. Lakini kiongozi wa dini hufai kubeba mwamvuli wa chama.
Inaonekana kwamba kuna viongozi ambao wanashabiana na hizi yani viongozi wa dini ambao tunaona kabisa huyu anaonyesha mapenzi yake ni Chama cha Mapinduzi CCM, huyu kiongozi wa dini anaonyesha kabisa huyu mapenzi yake ni chama cha wananchi CUF ama chama cha Chadema.
Kuna vyama vimeonyesha, mfano Chadema inatembea na maaskofu na wachungaji live na wamevaa kola ya kuwakilisha imani. Hicho kitu ni kibaya. Na CCM ikibeba hivyo, na CUF ikibeba hivyo, ACT ikibeba hivyo, nchi itabaki. Na ndio maana tukasema watu wa dini msipande kule, lakini huku mseme msipande kule. Inapoundwa serikali ni yetu wote, sio ya watu fulani. Leo hii CCM wamepata serikali, wameunda, ni yetu wote. Kwa hiyo haifai kiongozi wa dini kupanda kule, haifai,
Haifai kujumuika mambo hayo, imani haitakiwi.
haifai, haifai. Haitaki sababu serikali sio ya kidini. Wewe unaenda kugombanisha kule watu wafuate dini yako inapotaka, na madhehebu ni mengi nchi hii na dini ziko nyingi. Serikali imkubali nani sasa? Ikimkubali Mkatoliki, Mlutheran atasema hata. Ikimkubali Mlutheran, Muislamu atasema hata. Ikimkubali Muislamu, Shia atasema hata. Ikimkubali Muislamu wa Shia ibada. Kwa hiyo ndio maana serikali ikasema itabaki yenyewe kama yenyewe, haiambatani na dini yoyote. Ila wewe kama unataka kusema, sema, itakusikiliza. Unasema nini? Unachochea watu au unatoa nasaha?
Kipi kifanyike kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili mradi haya ambayo yanaendelea au yanatokea yakome, yani yasitokee tena? Kipi kifanyike?
Yanayotokea kwanza hawezi yakakoma. Mimi nimefanya utafiti wa kina, kwa sababu baadhi ya wanasiasa wamejiona wao wanajua kuliko hata dini, na ukizungumza ukweli wanakuambia ni chawa wa Samia, kitu ambacho
Nimeona hata jana kwa Dr. Sule kaambiwa hivi
ya wamemwambia
comment, naona.
kwamba wewe ni chawa wa Samia. Hivi Samia atahonga pesa watu wangapi? Hivi Samia anaweza kaonga Watanzania wote walioko CCM? Anaweza kaonga Watanzania wote walioko nje ya CCM? La msingi linapozungumzwa jambo lisikilize, lina ukweli. Mfano, jana niliona Chadema wameenda mahakamani, wakasema wanakwenda kusikiliza kesi kwa kisingizio mahakama ni chombo huru, mtu yoyote anaweza kaenda, haizuiwi. Ni kweli chombo huru, Akiingiliwi wala akimkatazi mtu kwenda kusikiliza kesi. Lakini kesi ya Chadema watu walikuwa waende kusikiliza. Watanzania naomba ili walijue.
Walikuwa hawaendi,
Kusikiliza kesi walikuwa na agenda ya siri iko pembeni, kwa sababu haiwezekani wewe umobilize watu wote wa Tanzania wote nchi nzima waende Kisutu kusikiliza kesi ya Tundu Lissu. Kuna uwanja wa kubeba watu 20,000 pale. Sasa je, watu wote wangeenda pale? Mimi nilikuwa nataka itokee. Kilichokuwa kinataka itokee kwamba watu walikuwa wanajipanga Chadema waende na wanawake wakiwa wamevaa madera bila nguo za ndani, na hii walisema wenyewe Chadema kuna nani wasikatai.
waende mahakamani
Wanawake wamevaa madera bila nguo za ndani, na waandishi wao wakifika pale waanze vurugu baada ya kuletwa Tundu Lissu. Baadaye polisi wakiingia kwanza kuwazuia watupe madera nguo, wabaki uchi wa mnyama. Wakishabaki uchi wa mnyama, zipigwe picha zionekane polisi ya Tanzania inavua watu nguo na kupiga watu malungu mbele ya mahakama. Kwa lengo ni kuvunja heshima ya Tanzania. Hii nazungumza wazi kama Chadema Taifa, lakini nazungumza ukweli. Sasa kwa kulipata ripoti hizo kiintelijensia, kamanda wa polisi Dar es Salaam akasema, akaanda barua akasema hapana, bora msije. Na ingelikuwa ni kweli lengo lao ni zuri, wangesema hivi, jamani, twendeni viongozi, tutakuleteeni ninyi waandishi, mpo mngeenda na kamera zenu mkatega mkarusha live, pasingefichwa hata kitu kimoja. Kwani kuenda wengi na kutokwenda wengi, jambo gani lina msaada kwa Lissu? Pale kinachotakiwa ni wanasheria tu ndio watakuwa waende wakamtetea Lissu.
kabisa.
Baada ya hapo viongozi, makamu mwenyekiti, katibu mkuu, naibu katibu mkuu, ambao hata 30 hawafiki, wanaruhusiwa kwenda kusikiliza kesi. Yaani mchezo wanaocheza Chadema ni kuondoa mgogoro wakiongeza tatizo. Haiwezekani. Hakuna mahakama hivyo duniani, japo kwa mahakama haiwazuii, lakini mahakama haina dola. Dola ndio kazi yake kulinda maeneo yote ya hii nchi. Inaposema kwani wangeacha wangepigwa? Tuzungumze ukweli wa Mungu. Wangeacha kumobilize, wakaenda wao kama wao viongozi kwa heshima ya uongozi. Wallahi mimi naamini wangeenda kusikiliza kesi.
So, Chadema walikosea wao.
Kuna vitu wanavikosea, wataka kushaurika. Tukiwashauri wanasema sisi chawa. Nimeona jana Martha Karua. Martha Karua namjua yule mama aligombea urais Kenya. Angalia wanasiasa walivyokuwa watu wa ajabu wa siasa wa Kiafrika. Martha Karua amekuja sasa, amekuja kumsaidia Lissu.
Kenya.
Mkenya. Ana haki, si Afrika Mashariki. Lakini Martha Karua yeye alishindwa urais kule Kenya. Kagombea urais yeye na Odinga. Kashindwa. Sasa wewe kwa hapo umeshindwa, utaweza hapa? Martha Karua wao ndio walitengeneza genge la maandamano kutaka kumuondoa Ruto kwa maandamano. Ikashindikana. Wakaandaa wale Gen Z wakawa nyuma yao. Gen Z imeshindikana. Ruto akamwambia mimi ni rais, sikuja Ikulu kuuza ice cream, mtajua kama mjui. Kapambana nao wote wamekwisha. Kenya imetulia. Akasema tukafungue sava. Sava ndio inajua. Lakini mpaka leo hatumuulize Martha Karua, ile sava ya Kenya imekuwa inasema mfungue, mmeifungua. Wewe ulikuwa unasema ni makamu wa rais umeshinda, umeenda Ikulu. Kama kwako pamekushinda kutengeneza matatizo, utaweza kuja kutengeneza kutatua matatizo ya Lissu? Si uongo tu. Kwa angalia wanasiasa kwa Afrika walivyokuwa ni watu wa ajabu. Ni uongo tu, yaani tunatengeneza mambo ya uongo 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 uongo. Kwa hiyo Watanzania tuwe makini. Na kama hatukuwa makini leo, nataka niwahusie ndugu mtangazaji, nimeona Amref, sijui Amref wanajiita Amref na wale haki za binadamu wanawahoji Chadema kwamba wao ni haki ya kutetea haki za binadamu. Lakini nataka niwaambie hii ni nchi yetu. Au haki za binadamu walikuwa wanajua kutetea, wangeenda Kongo. Bukavu watu wamekufa, Goma watu wamekufa na wanaendelea kufa. Mbona waende kutetea? Au hii ni mipango ya wazungu kutaka kututenganisha sisi tuuane hii nchi. Wametukosa tuuane kidini, wameona dini imeshindikana, Waislamu na Wakristo nchi wameweza kuishi vizuri. Tutafute sasa siasa na tuwe makini sana. Tuwe makini sana. Kuna baadhi ya wanasiasa wa upinzani wana makambi ya wazungu wako Ulaya, wanaofinance mapesa ili waje tuchonganishe. Ndio kwamba fanyeni tu, fanyeni tu, fanyeni tu. Ukisema hivi no reform no election. Ni kweli tunasema katiba hii inaweza kuwa haifai, lakini ipi inayofaa sasa? Kuna katiba ipi inaweza kufaa zaidi ya Qur'ani na Biblia kwa Wakristo?
Ndio vitabu vinavyofaa, lakini katiba hii ya binadamu ina makasoro, hata tupange vipi ina matatizo tena makubwa sana, makubwa mno. Uwezo binadamu wa kutengeneza akili zako ndio zikaongoza watu na zikawa sahihi. Na ndio maana hata katiba ya Kenya, ndugu mtangazaji, mpaka leo unaona wanasema wafanye amendment, ina matatizo, irekebishwe. Na wameitengeneza wao wenyewe hata miaka 20 bado, hata miaka 15 bado wanasema hapana, tufanye marekebisho tena. Hatuwezi kuleta katiba itakayoendana na maadili ya kila mtu ikamridhisha. Anaweza kuridhisha kila mtu ni Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa Chadema naomba ili walijue vijana, hivi msingeacha kwenda jana, japo kwa mimi sina ushahidi kama ni polisi walipiga, sitaki kusema sasa sikuweko. Wao wanasema wamepigiwa nje ya mji huko. Sasa sijui polisi gani anapigiwa watu nje ya mji, mimi I don't know. Lakini kama msingekwenda, haya yangefika. Na Lissu labda angeletwa jana mahakamani, kesi ingezungumzwa na tungejua hatima ya yule mtu. Sasa je, kwenda kwenu nyinyi ndio kumesaidia nini? Ndio ile nimekwambia, kuondoa tatizo kwa kuongeza mgogoro.
Kuongeza mgogoro.
Kuondoa tatizo kwa kuongeza mgogoro. Mnataka mumshughulikie Lissu atoke, lakini watu wanavunjwa miguu. Sasa ndio kazi gani? Si utoto kabisa huko. Alafu sema ndio viongozi wanaokuja kutongoza baadaye. Tupime, si watukani na waheshimu sana. Lissu na mheshimu mimi. Heche na mheshimu ni kiongozi. Mnyika na mheshimu ni kiongozi, mwanasiasa mkongwe yule mtoto. Kakulia kwenye siasa. Lakini wajaribu kutusikiliza na sisi maoni yetu. Hatuna nia mbaya na hii nchi. Wala hatuna chuki na Chadema.
Viongozi wa dini nao wasikilizwe.
Wasikilizwe. Wasifikiri na mtu anayewatia ufunguo ndio anayewapenda. Hata mtu ambaye yuko pembeni anayezungumza haya, msikilize, mtafakari kwamba huyu mtu anasema haya kweli. Sasa watu wanaogopa kusema. Mtu anasema ndio chawa wa Samia huyu, kibaraka huyu, agent wa Samia huyu. Sasa why?
Unaambia shehe, achana na hayo mambo shehe.
Angalia ndio maneno yao.
Kuna mambo hayo wapi na wapi?
Ndio maneno yao.
Wewe moja, wewe mwanasiasa au shehe?
Kukatisha tamaa. Lakini wao wanakuambia acha, lakini wao wanatembea na mashehe, wanatembea na wachungaji. Kwa mkutano wa Chadema. Wanatembea na mashehe na wanatembea na wachungaji. Niongeze jambo lingine, hili Mungu ndiye anajua. Huwa linawauzi sana Chadema. Lakini nataka niwaambie, mapambano yoyote unaweza kuanzisha, sio lazima uyafaulu kufanikisha wewe. Mapambano yoyote brother, hata kugombania, kupigania uhuru, unaweza ukaanzisha wewe ukafa kaja wakaenjoy watu wengine. Sasa Chadema msifikiri kuanzisha mabadiliko, nataka nyinyi mabadiliko wewe. Nyinyi tu ndio mfanikiwe. Nyie pambaneni kwa njia ya utaratibu, mtumie diplomasia ya hali ya juu, saikolojia ya hali ya juu. Sio lazima nyie muingie, mnaweza mkapambana hata miaka 50 mbele, nyie mkafa, watoto wenu au wajukuu ndio wakajoka viongozi. Mnakuonyesha kweli brother, kwa mfumo wa Tanzania ilivyokaa CCM, kuiondoa kwa miaka hii sio rahisi.
Itoka ngani?
Ngangali vibaya mno. Mifumo ya CCM iliyowekwa kabla hata ya vyama vingi, wakati wa Mwalimu, ni mzito kuiondoa CCM. Au polisi wote walikuwa wanaingia kwa kuchujwa wakati ule. CCM kila mwanachama na hao viongozi wote wa CCM wanaanzia umoja wa vijana, wanaandaliwa kweli kweli.
Wakiwa shule
Au kumbuke ndugu yangu, wakati tuko shule, chama kimoja chama tulikuwa tukiimba na hapo naahidi mbele ya Mungu CCM nitailinda, sio serikali, nitailinda.
kimoja. CCM.
Mnaimba shule chipukizi, mkienda JKT mnaimba JKT, ukienda mgambo unaimba mgambo hivyo. Sio nitailinda serikali kweli, CCM nitailinda mpaka. Kwa hiyo watu walishakula kiapo kulinda CCM mpaka kufa. Wakati ule ndio watu wamezeeka na mifumo hiyo. Sasa leo hii wao uje wabadilishe ghafla, watakuelewa? Nimemuona kakaangu God bless them analia, anasema Watanzania angalia tunakwenda mtoki. Watoke waende wapi? Hawa Tanzania utawaonea bure. Na jambo lingine, wapinzani wanajichanganya sana wenyewe. Wallahi na hapa mimi ni Muislamu. Kipindi kile cha Jakaya wapinzani waliunda kitu kinaitwa Ukawa. Kama unakumbuka, sijui kama unakumbuka. Ukawa hiyo wakawahamasisha sana Watanzania. Walichukua majimbo mengi sana wapinzani. Huu ndio kweli. Na katiba hii na mifumo hii wanaosema kwamba tukienda tushindi. Mbona mwanzo mlishinda, hivi sasa mtachaje kushinda? Waliposhinda serikali ikaunda serikali, rais akaunda serikali. Wamekwenda bungeni, wabunge wamekaa kama miaka mmoja, wengine miaka miwili, Wakasema hapana, leo zinatusuta. Tunaunga mkono juhudi, tunarudi CCM. Watanzania mmekosea sana. Wao wanatuambia wenyewe wapinzani, mlikosea sana kutuchagua. Lakini CCM ni chama, hapana. Kwa kweli kubaki upinzani naona kama vile, naona kama Nyerere kanisimamia. Watu wasanii sana watu. Huyu Padri Slaa na mheshimu, ni paroko yule. Ni padri mkubwa wa daraja la juu. Akasema kubaki Chadema mimi ni sana mtu amejenga nyumba self container, anachukua choo, haja kubwa aliyojisaidia kule chooni, anaweka sebuleni, anasema anasafisha nyumba, anaosha choo. Wallahi mamlaka tafuta utapata. Kwa akasema mimi na design na achana na siasa kabisa. Kumbe anarudi CCM.
Chama cha Mapinduzi.
Wakampokea, wakampa ubalozi. Huwezi kupewa ubalozi mpaka uwe kada. Amekwenda nje kwa amekaa kala kuku kala bata, karudi Tanzania anasema tena CCM haifai. Sasa hii inaingia kidini kweli? Utamtoaje tena mtu kule CCM? Sasa wajifunze kuwa wa kweli. Sasa hivi watu wote sasa wamerudi CCM, kuwatoa ni shughuli, kwa sababu mnatuchezea vice versa. Leo pazuri, kesho pabaya. Kwa watu wa bora tulie tu CCM. Pakija kupatikana mwanasiasa mkweli ndio atatoka. Heche unaweza kuwa wewe ni mkweli, Lissu unaweza kuwa una chuki, lakini watu hawezi kukuelewa. Mifumo mliotengeneza ni mibaya. Lakini Watanzania baada ya miaka kadhaa mbele wakipata mtu anayesimama kwenye mabadiliko ya haki, watamsupport. Hata dini, hata mimi nilikuwa Mkristo, sitaki kuficha hilo. Nimesilimu sasa Muislamu. Baada ya miaka miwili mbele mtu angeniona nikaona hapana, la kwenye Ukristo kwa kweli nikisimama hapa bora nirudi sana kama mchungaji.
Kule kule
Hivi kwa kila kwenda nikirudi utanipa uchungaji kanisani?
kuna mtu ambaye
Ovyo sana. Watanzania kwa sababu ni imani, hatuwezi kukufukuza, ila kaa nyuma ya benchi tu.
yaani utakuwa mtu wa kawaida.
Kaa nyuma huko ya benchi, madhabahuni usiruhusiwi kukaa. Wewe hatukuelewi bwana. Sasa ndivyo hivi wanasiasa wakajitafakari. Wajitafakari sana, wajipime. Je, mfumo wanaokwenda nao utatufikisha au tunafanya tu kwa ushabiki? Ni hatari.
CCM mbele kwa mbele. Nikatie ianze tena, nikatie ianze. Okay. Najua mmoja kati ya viongozi wa juu katika dini ya Islam, Shehe, nikuulize kitu kidogo tu. Ndugu zenu bwana Wakatoliki wamepata msiba. Unajua Papa Francis.
Papa namjua. Papa Francis na mzuri, na mimi nilimuona Pope John Paul wa pili alikuja Tanzania wakati nilikuwa Tabora, nilimuona hivi. Kwa hiyo namjua Papa Francis.
Ulikuwa zamani ulikuwa Mkatoliki au Pentecost?
Mimi nilikuwa Mkatoliki, nimebatizwa Katoliki, nimepata kipaimara kama komunio ya kwanza Katoliki, kipaimara Katoliki, baadaye nikaja nikaokoka. Aliyeniwekea mikono kichwani ni Moses Krola. Umeona maana? Na baadaye nikasoma soma kozi za Bible nikawa mchungaji. Kwa hiyo naposema Ukristo na uheshimu sana na ninaujua, lakini nimehama. Kuhama kwangu sio kwa sababu ya kutokana na imani za watu. Naheshimu imani.
Unaheshimu watu.
Naheshimu ndio.
Unajua kwamba kwa watu wengi sana kwenye hizi imani zetu, anapohama kutoka Ukristo kwenda Uislamu ama Uislamu kwenda Ukristo, kuna baadhi huwa kwenye koo zetu, kwenye familia zetu, kuna kitu kinaitwa kama kutengana. Mtu anakuwa anakutenga kwa sababu tu umehama. Kwa upande wa shehe hapa, wewe ukoo wako, familia yako hawajakutenga baada ya kuwa Muislamu?
Ngoja nikueleze, sisi Wanyakyusa. Wanyakyusa Ukristo ni asili yao. Nafikiri unajua.
Ndio.
Na mimi nashukuru Mungu, sijisifu baba yangu. Kwanza mimi ndio mtoto wa kiume peke yangu kwa baba yangu. Baba hana mtoto mwingine wa kiume.
Wewe peke
Mimi peke yangu tumezaliwa watano, wanne wanawake, watano mimi mwanaume peke yangu.
wewe ni wa mwisho.
Yes. Wa mwisho yuko wa mwingine wa mwisho ananifuata. Baba yangu alinipenda sana. Alinipenda sana. Aliniita jina la Tom. Tom, yes, ni jina la baba yake yeye, babu yangu mimi. Alinipenda sana. Aliposikia mimi nimekuwa Muislamu, alishtuka, aliamanika. Aliamanika, baadaye alikuja hapo kwa mdogo wake, akanikuta kule Muislamu, akaniangalia. Nakumbuka aliniambia, basi mzee wangu, basi mwanangu, imani yako umechagua ni ya kwako.
Na nikaenda nyumbani, wallahi na kwa pia, huwa wakati ule babangu yuko hai, nilikuwa nikienda nyumbani, yani hata vyombo baba ananiuliza, unaweza kutumia vyombo tunavyotumia sisi? Nikamwambia baba, nitatumia. Wewe sio haramu, wewe sio najisi, wewe ni baba yangu bado. Anapika chakula mimi nakula, tunakula naye yote baba. Alinipenda sana. Baada ya kuna vitu vya ziada vingine nimevipata. Nakumbuka siku moja niliwahi kuwa na kesi, mimi nilikaa ndani. Nimetoka Tanga nikamkuta hapa yuko kwa mdogo wake kule Mbezi. Nakumbuka wakati nimetoka nikampigia, nimetoka, akaniambia nimekuja, niko nyumbani kwa mdogo wangu. Usipite kokote, hata mkeo usimuone kwanza. Njoo moja kwa moja nikuone mwanangu. Haki ya Mungu. Nakumbuka babangu aliponiona alinikumbatia, alilia sana. Alilia sana. Lakini mimi baba hakunichukia wala ndugu zangu hawakunichukia. Kuna baadhi ya ndugu walileta figisu, lakini sijui, I don't know, lakini mdomoni tunaongea vizuri mpaka kesho na tunaheshimiana.
Mpaka sasa hivi.
Yeah.
Nadhani kwa nini kwa ile kwamba kuna ile taratibu ya kwamba mtu akiema huko baadhi ya ndugu wanamtenga na hawamtaki kabisa.
Ni kweli hiyo ipo. Mambo ya imani bwana ni mazito sana, jinsi unavyolichukulia wewe sio na mwenzio, na ndio maana hata serikali yetu ikuwa makini sana kulinda haya mambo ya imani, kuweka mipaka. Ni hatari sana shehe wangu. Yes, ni hatari sana.
Nimekuuliza hivyo kwa sababu juzi nilikuwa napiga story na IPM kama unamjua. Nilimuuliza hili swali, nikamwambia bwana, ulipotoka kwenye upande wa Uislamu kwenda Ukristo, changamoto ilikuwa vipi kwa watu wako wa karibu, ndugu na nini? Akasema kwamba wapo ndugu zake wengine hana mawasiliano nao mazuri kwa sababu ametoka kwenye Uislamu amekuwa Mkristo sasa hivi. Sasa ningependa kujua kwa upande wa pili pia, kwa yule ambao ulitoka Ukristo kwenda Uislamu, wenzako wanakwambia wapo ambao hawana mawasiliano mazuri
Ya. Mimi nataka niseme kwamba ndugu zangu wote mimi Wakristo, wote Wakristo, wote Wakristo.
wote, hata watu mmoja
Wa baba mmoja mama mmoja, wako ndugu zangu mimi tumechangia mama, wao ni Waislamu.
ambao umechangia
Tumechangia mama, wao ni Waislamu.
yaani asili yao ni
Ni Waislamu. Baba wao alikuwa Muislamu, mamangu ndio akaolewa na baba yangu. Babangu mimi alikuwa askari. Kwa hiyo mimi upande wa ndugu zangu, upande wa baba ya Kristo wenzangu tunaongea. Na wananipenda, mimi nawapenda, wananiheshimu. Bibi yangu alikufa, nimekwenda nyumbani kabisa, amezikwa na kanisa la Lutheran. Tumebeba jeneza mpaka kanisani likaingia, mimi sikuingia, nikabaki nje, wakasalia, kwanza kusali, tukatoka, tukazika. Babangu mdogo amefariki Mbeya hapo kwenye jimbo la Sugu, tumemzika, amezikwa Kilutheran. Tumefika kanisani, wameingiza jeneza likabaki nje, tukatoka, tukabeba, tukazika. Kwa hiyo tunaishi vizuri, namshukuru Mungu, tunaishi vizuri.
wanakuambia kwamba leo hii shehe una watoto, mtoto wako akija baadaye akibadilisha dini akwambia mimi naenda kuwa Mkristo, utamruhusu kama wewe ulivyoruhusiwa na mzee wako alivyokukunjulia? Wanakwambia alivyokukunjulia
Kwanza mimi mzee wako niruhusu. Mimi nimesilimu mwenyewe. Mimi nimesilimu mwenyewe. Wala sikuomba ushauri wowote kwake.
kabisa.
Ila alisikia nimesilimu. Sasa mimi kwa sababu nilikuwa Mkristo, alafu mtoto wangu akirudi kule nitaumia sana. Na wala sintomruhusu.
Utamruhusu?
Nitamsema sana kwa sababu sasa utarudije kule wakati mimi nimetoka huko? Kungekuwa ni kuzuri, kwa nini unaenda huko?
Kaambia kwa nini sasa
Unaenda kwa mwanangu nilikotoka. Unaona nivua nguo mimi? Baki kwenye Uislamu.
aseme bwana, mimi nataka kwenda kwa babu, kwenye asili ya babu.
Hapana, siwezi. Siwezi kumruhusu. Hiyo ni imani kali sana. Siwezi kumruhusu. Kwa maneno kwa babu, siwezi kumruhusu. Siwezi. Na kwanza siwezi kumruhusu. Siwezi, na naomba Mungu isitokee hivyo. Sasa ni fitina kubwa hiyo. Ikitokea kwa mtoto wako anafanya hivyo, inaweza kuleta uadui mkubwa sana.
Huo huo
Kwa sababu mimi nitamsema, nikishamsema atakimbilia kule kwa ndugu zangu ambao ni Wakristo. Sasa wale ndugu zangu ndio watapata sehemu mia kunimaliza. Kwamba unaona huyu mtoto hana akili huyu. Yeye alisilimu. Mbona kwa hiyo
watoto wanarudi kwao.
wacha watoto warudi kwao. Kwa hiyo naomba Mungu anilinde na hicho. Kisije kutokea katika familia. Kisije kutokea.
Wale ambao wanatoka Uislamu wanaenda Ukristo, unaweza kuwashauri
Wanaotoka Uislamu kwenda kwenye Ukristo. Mimi naona umepotea. Unajua mambo ya imani kaka, ngoja nikueleze. Watanzania tu wa kweli tu. Au sio kaka? Mimi siwezi kukubali kuona mtu anakuwa Mkristo. Mimi ndio imani yangu Uislamu sasa. Yaani kama wewe CCM, huyu kafu au Chadema, wewe mwana CCM utakubali mwenzako atoke hadi kafu afu kafanya jambo zuri? Basi mimi ndio dini ndio zaidi. Napenda watu wote wawe Waislamu.
Napenda watu wote wawe Waislamu.
Yaani dini ishakuingia.
Imeshaniingia barabara, ukichanja damu yangu inatoka ya Kiislamu.
Kwa hiyo IPM ndio kusema kapotea.
Kwa imani yangu kapotea hii.
Eh?
Hey, sasa msifu vipi?
Nakwambia sasa anaishi maisha ya raha toka wewe Mkristo.
Tatizo sio raha ya dunia, raha ya huko kwa Mungu ataipata. Kwa imani yangu mimi shekhe, kwa imani yangu mimi Qur'an inavyonieleza, mtu hawezi kuingia peponi au mbinguni mpaka Muislamu. Kwa hata anaambia vipi mimi simuelewi. Na kwa imani ya Mkristo, mwanadamu yeyote hawezi kupata ufalme wa Mungu mpaka akiri Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake.
Hapa mbona tunakuwa sisi waumini tunakuwa tunachanganyikiwa hapa, hatuelewi tunafuata wapi. Maana huko anakuambia kwamba bila kukiri kwamba Yesu ndio
Bwana na Mwokozi wa maisha yako mbinguni.
huingii na Uislamu kama wewe usipo.
Ukiri Mungu mmoja, Muhammad mtume, pepo huipati.
Sasa Waislamu ndio wako njia,
Waislamu ndio wa kweli.
waumini wako njia panda.
Waislamu wako kwenye haki wa kweli, kwa sababu Qur'ani ndio imesema. Qur'ani, Mungu anasema katika Qur'ani Surati Maida kama sikosei, yeyote yule anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu, dini hiyo kwake haitakubalika na kesho akhera atakuwa miongoni mwa wenye hasara. Hiyo ni Qur'ani sasa. Kwa hiyo ukitafuta dini ni Uislamu, nje ya Uislamu ni matatizo
Tatizo.
makubwa.
Tokea ulipo kuwa Muislamu sasa, kuna kitu gani ambalo unaona kama mabadiliko katika mambo yako mengi ya kwambia mambo ya kiimani ya dini? Kuna kitu ambacho unaona kabisa hapa nimekiongeza kitu kikubwa sana toka nilipotoka kuja huku?
Sheikh, mimi nakueleza ukweli. Kwanza najikuta moyo wangu umebadilika vizuri sana, nimepata pozi la moyo, na hata nikiangalia mlango wa pepo nauona ule, naiona pepo kabisa, sababu mema katika Uislamu ni makubwa, ni mengi, ila Waislamu wenyewe ndio hawataki. Na Mtume amesema umma wangu wote utakwenda peponi ila wale watakayekataa wenyewe. Kwa hiyo Muislamu ukimwona anakwenda kukoga moto, asijilaumu Mungu wala mtume wala nini, yeye mwenyewe. Naona kabisa pepo ile. Kwa hiyo Muislamu asilaumu chochote. Kwa naona nimebadilika kwa asilimia kubwa kubwa mno brother, makubwa mno kuliko makubwa mno.
Mabadiliko ya
Yaani nitakuja kueleza siku moja history yangu, misukosuko nilipata baada ya kusilimu, nilivyotembea duniani, mambo yaliyonipata Somalia huko, nikatekwa na Al-Shababi. Tutakuja tuzungumza siku moja.
kumbe kote ulipitia
Nimepita mimi nikiwa Muislamu, naenda nahubiri dini. Yes.
hapa unatekwa sio mchezo.
Nilitekwa na Al-Shabaab. Nikizungumza na watu wanasema muongo.
Na wale wakakuteka tunajua kwamba wanaweza kuambia tupe haya fulani. Sasa kama haujui si shughuli hauna.
Wanapita na wewe.
Sasa ndugu yangu ndio unatoka upande wa pili, bado hujawa mkomavu kwenye Uislamu.
Nilikuwa nimekomaa koma.
Uko tayari?
Nilikuwa tayari.
Lakini kwa mwaka gani ambao uliamua kutoka kwenye
Ilikuwa wakati wa Jakaya ule 2000 na ngapi? 17, 18, 19.
17, 18, 19 Magufuli
17, 2007, 2009.
2007 Jakaya,
Ilikuwa 2009.
hapo kwa tayari ushaanza kuifaidi.
Nimeiva vizuri tu.
Mtupia aya kitu.
Walinikalisha kitimoto.
Kana kupigana kwa hiyo mwenzetu.
Kitimoto sasa umeniweka kati. Unakula maswali. Wale watoto hatari wale.
Okay. Nilianza kukuuliza pale kuhusiana na Papa. Bwana, kuna msiba mzito ambao unakuambia kwamba Kanisa Katoliki wamepata msiba wa kiongozi wao mkubwa kabisa wa dhehebu hilo, Papa Francis. Moja kati ya vitu ambavyo naona katika zile usia ambao ameandika, watu wengi wanakuambia kwamba ameandika vitu ambavyo yani hakutaka kuzikwa ni kifahari sana kama ambavyo Wakristo wengi huwa wanazikwa. Lakini kuna vitu ambavyo pia amekwambia kwamba mazishi yake ya kawaida tu. Lakini kuna vitu vingine watu wanakuambia mbona kama vitu ambavyo amevihusia vinafanana kwenye Uislamu, yani hajataka makuu mno. Kwanza tuzungumzie hapa kidogo.
Kwanza nikwambie kuna viongozi wengine wanajua Uislamu ndio uko katika haki. Wengine wanajua kabisa kwamba Uislamu, mazishi ya Kiislamu ndio mazishi waliozikwa mitume. Kuzikwa na sanduku sio Ukristo, ni uzungu. Watu wasichanganye uzungu na imani. Uzungu ndio unatakiwa mtu azikwe kwenye sanduku na tai na suti, au ni wazungu. Sasa Wakristo kila analofanya mzungu wao wanabeba. Mchezo wa kwenda kuaga maiti, kuchungulia maiti ni uzungu. Hivi hata Yesu alipokufa anavyosema alichunguliwa na nani? Ni yule mzungu brother. Kuvaa sare Mtu akifa ni uzungu.
Kwenye msiba.
Unajua ni mambo ya ajabu sana. Yaani uzungu ndio unaletwa kwenye dini. Huo ni uzungu brother. Hakuna nabii aliyekufa watu wakavaa sare. Umeelewa? Kuweka maiti we, hayo ni mambo ya ajabu tu. Sasa mimi marehemu babangu alivyotaka kufa, alikataa kuwekwa kwenye sanduku, tumemzika chini. Yes. Sasa nataka nizikwe kama alivyozikwa Yesu.
Sasa mimi sizikwi kwenye sanduku.
Sitaki, nataka nizikwe kama alivyozikwa Yesu. So imani yao Yesu alikufa, kwa Yesu alikufa, nizikwe kama Yesu. Na tumemveka sanda kama Waislamu. Kwa hiyo Papa anajua, kwani ufahari katika mazishi ndio kwenda mbinguni. Unajua kuna mambo mengine ni ajabu mpaka unashangaa kwamba hawa watu ndio wasomi hawa. Wanapeleka mambo kwa akili zao. Eti mtu amekufa mnamveka viatu vya gharama, pete, cheni, simu, saa, sanduku la milioni kama 20 au la milioni 10, kaburi tiles chini na ukutani. Brother, kule Mungu anatuangalia ni mcha Mungu tu. Wewe ulikuwa mcha Mungu, ndiyo basi. Hata kaburi lile na tope na mchanga. Siku moja tumewahi kwenda kuzika huko nani? Iko hapa Dar es Salaam wallahi. Miaka ya nyuma huko Kisukuru kulikuwa hakuna watu kabisa, ni poli. Mwisho kwa Tabata mtu tunaenda kuzika. Tumechimba kaburi, imechimba mwana ndani. Wallahi billahi, mvua inanyesha. Kaburi ni tope tupu. Tope tupu. Shebi mpaka machozi yalinitoka.
Na mtu karibu.
Kwa sababu weka tu maiti bwana. Sio tuangalie maji. Mungu ndo anajua kaburi atalikausha hilo.
Maji ya
Na maji yao nani, wallahi tukamlaza kwenye ile tope lake. Kondoka. Watu wakafukia kaburi, mvua inanyesha. Kondoka. Mimi Mungu angalia haya mnayoona kwa macho, kuna mema atampa pale au kuna mabaya na magumu atampa pale. Kwa hiyo kuna vitu ndugu zetu wa Kristo hata tukisema unaona kama tunakashifu, hapana, hatukashifu. Kuna vitu wanavikosea. Papa ameona, na ni msiba mkubwa, na wapa pole wa Kristo wa dhehebu Katoliki duniani kwa kuondokewa na kiongozi mkuu Pope, ambao kwa imani yao ni Baba Mtakatifu. Amesema kweli, kwa nini muingie gharama? Mimi ndio mwisho wangu, ndio
katika mazishi yake yawe ya kawaida.
ya kawaida hiyo. Hata Pope John Paul alisema hivyo, sitaki gharama kwenye mazishi yangu. Kwa hiyo yuko sahihi Papa.
Kwa nini wako utandawazi unaweza kuwa umeharibu baadhi ya mazishi ya Kristo kwa utandawazi. Zamani walikuwa wanazikwa kawaida na sanda tu, lakini sasa hivi wazi masanduku nini
Zamani walikuwa wanazikwa na sanda wa Kristo huko Afrika, walikuwa watu hatuna hela.
kutengesha masanduku.
Fundi seremala walikuwa wachache, hela watu hawana. Nakumbuka miaka 30 iliyopita nyuma, Wakristo wote walikuwa wanazikwa kama Waislamu. Nafikiri kama unakumbuka, kama ulikuwepo. Wote walikuwa wanazikwa kama Waislamu. Walivyoona wazungu wanazikwa na masanduku na pesa watu wanazo sasa, mama mama, kila mtu sanduku, kila mtu sanduku. Mtu akifa, yani kwa kama sherehe vile sasa. Na kamati inaundwa ya kuprogram zile pesa, kuprogram mazishi. Kamati ya nini? Mtu ameshakufa, hesabu 1 2 3 na 5. Wewe mtoto wa marehemu, wewe mjukuu, wewe kaka, wewe nani, ingia moshe maiti. Osheni maiti ya kaka yenu, ya baba yenu, ya mdogo wenu, ya mama yenu. Mmemaliza kuosha, sande wapo vikeni. Mmemaliza, toa weka hapo tu kazi. Basi sikisha kufa. Mnakaa mnajigeuza geuza nini? Yaani maiti ya mtu ije waache maskini nyumbani. Iskani. Ya mtu anaona ufahari, ufahari. Tumechinja ng'ombe 20. Sasa nini sasa? Ng'ombe 20 hizo simngemwachia mfiwa mjane, watoto wa marehemu. Kwa hiyo tatizo lipo ni kuiga uzungu. Ya.
Lakini kutakuja kutokea papa Mwafrika kutoka Afrika.
Subutu. Wapi wa hapa Mwafrika? Subutu. Kwanza Mwafrika kwenye Ukristo anajipendekeza tu. Sasa wenyewe ndio wanakuletea Ukristo, utakuwa papa uongozi wao tena? Ha? Huwezi kuletea, huwezi kuwa baba Mwafrika.
Dini ya wote, dhehebu la wote Katoliki.
Watu wote kweli Wakatoliki dhehebu lao, lakini mzungu hawezi kukuacha ukawa papa. Ukasimama pale Vatican ukasema Bwana awe nanyi, subutu, subutu, ngozi golo, subutu. Na kwa ufupi, mtu mweusi hawezi kila kitu, hatuwezi.
Kwa nini hatuwezi?
Tuna ubinafsi, kuna mambo hayataki ubinafsi, tuna ubinafsi. Ukatoliki wote unaona duniani umesimama vizuri, waliprogramu wazungu, Mwafrika hawezi. Sasa Wewe madhehebu tunaoanzisha, wanaoanzisha Waafrika wanajitajirisha wao. Kina Mwamposa hao, samahani kutaja majina yao, nasema tu. Si viongozi wa dini, kina Kakobe hao, kina mzee wa upako hao, kina matajiri wao. Katoliki ilikataa ikawa inajenga mashule, mahospitali ili watu wafaidike mle. Uliwahi kuona kuna hospitali yote ya makanisa? Kina Gwajima hao. Ukienda Nigeria kulikuwa na TB Joshua, ni bilionea amekufa. Sasa utasema hiyo dini ya kutaka wewe peke yako utajiri, wenzako kwa ni matatizo. Ukimwambia oh, Suleiman alikuwa tajiri. Sisi hatufuati Suleiman, Wakristo mnamfuata Yesu, Waislamu Muhammad. Suleiman hatumfuati. Suleiman alioa wake zaidi ya 300, mbona nyinyi Wakristo hamuoi? Kuonekana nyinyi hamfuati Suleiman.
Zaidi ya 300 si shughuli hiyo shehe wangu.
Yule nabii ana nguvu za kushughulika na wote. Sasa hatuwezi kumfuata yule Suleiman, muda wake umekwisha. Sisi Waislamu wa sasa ni umati wa Mtume Muhammad. Wakristo mnasema Muhammad amemtaki, mnamfuata Yesu. Haya mambo ya utajiri mnapata wapi? Yesu alikuwa maskini, hata pa kuweka kichwa chake hana. Tena yeye anasema hata mbweha wanapango, mwana wa damu hana pa kuweka kichwa. Kwa ni sana tu za dini zinafanya.
Nadhani kuna siri yoyote kwenye Ukatoliki kuhusiana na haya mambo ya Papa?
Siri yao?
Kuna kitu chochote ambacho katika Ukatoliki ambacho unakiona hii ni siri ambayo ipo ndani ya huu Papa?
Wana siri yao.
Sababu tunaamini ya kwamba kiongozi, tunaamini kwamba Ukristo ni Yesu. Huu Papa kwa Ukatoliki amekuwaje kiongozi wa juu zaidi mwenye heshima kubwa duniani ambaye watu wanakuambia kuna wengine wanamsujudia
Kuna siri zao, wana siri zao ambazo ni vigumu kuzijua kwa nje. Katoliki ni dhehebu lenye siri kubwa sana, kubwa mno mno. Yeah. Na wana kila kitu, wana kila kitu, mpaka jela wanayo, serikali wanayo, dola wanayo, na papa analindwa na jeshi la Uswizi.
matajiri. Wapinzani wanakuambia kwamba huu Papa unaomuona ana nguvu kubwa kuliko rais wa Marekani.
Ndio, ndio, ndio.
Anatoa amri zote.
Lakini Yesu anaonekana anaweza kuwa kiburi akamkaidi papa. Pope John Paul wakati Bush anataka kuipiga Iraq, alikataa, alimwambia usipige. Alikataa kabisa kabisa, kama mimi naondoka, sitaki hata kusikiliza, siwezi kupa kibali cha kwenda kuua watu. Kwa hiyo papa ana nguvu, lakini rais wa Marekani anaweza akakaidi amri ya papa, sababu Amerika na Ukatoliki mbali mbali wapo kweli, lakini mbali mbali. Amerika ndio imeleta madhehebu haya mengi ya. Ni kweli Katoliki ni dhehebu lenye nguvu sana. Ina nguvu.
Bwana, neno lako moja la mwisho la kumalizia kwa stori zote ambazo tumezungumza.
Mimi naomba Watanzania wote tuache ubinafsi. Kabla hatujafanya tupime. Kama kusema ni fedha, kunyamaza ni dhahabu. Viongozi kuweni watu wa mwisho kusema. Msipende sana kusema kuchochea watu. Semeni kwa kuongoa watu. Damu za Watanzania zitamwagika sana. Nimeona leo Chadema wanasema damu hii Mama Samia itakuwa juu yako na kizazi chako kijacho. Kwani Samia ndio akawapiga yale marungu? Sasa kwa nini damu juu ya Samia? Haiwezi kuwa juu ya Samia. Hajui chochote Samia, yuko Ikulu. Na kwa nini mpigwe? Na kwa nini iwe nyinyi tu? Mlitaka mwachie mfanye nini? Niliwaambia siku ile dola si kitu cha debate. Iogope dola duniani kaka, katika maisha yako nataka kuachia usio mdogo wangu. Ogopa vitu vifuatavyo duniani. Kwanza, muogope sana Mwenyezi Mungu. Muogope sana Mwenyezi Mungu. Pili, muogope na kumheshimu sana mzazi wako, baba yako na mama yako. Maisha yako yako kwenye dhamana yao. Tatu, iogope serikali na vyombo vyake vya dola. Ulipo wapo, aliyekunyima wewe ndio kawapa wao. Mamlaka zote zinatoka kwa Mungu, yapasa kuheshimiwa. Biblia inasema. Kwa nini Chadema wanaipinga mamlaka? Qur'ani inasema Mungu mpa mtakaye, mnyima mtakaye. Mungu bado anataka kuwapa CCM. Kwani Mungu anashindwa kunyang'anya ufalme kwa CCM kuwapa Chadema? Kwa nini mpaka wanataka kupigania utawala? Mungu anataka CCM. Iwe mtihani kwetu. Tunaweza tukawapenda Chadema ikawa kumbe ni shari. Tunawachukia CCM ikawa ni heri kwetu CCM kwetu. Hilo ni jambo la tatu katika maisha yako. Angalia sana. Jambo lingine la nne, simamia ukweli. Usikubali kuwa muongo. Ukweli kwako, yes. Ukweli kwako hata kama utakuwa na madhara kwako.
lakini baadaye utaona faida yake. La tano, kuwa na huruma sana kwa watu. Wahurumie sana watu, waheshimu sana watu. Ukiishi ndani ya maisha ya vipengele vitano, utakwama maisha yako, utafanikiwa.
Ukiishi katika hayo mambo matano hutakwama katika maisha yako. Bwana, nimeona mafuta haya. Hii inaonekana ndugu yangu mtu fafanulia mafuta hii bidhaa
Haya ni mafuta ya zeituni. Unajua hapa Tanzania kuna olive oil, watu wanasema zeituni. Hii ni zeituni inatoka Spain. Hii inatoka Palestine,
kwa Palestina.
ambayo ni Israeli ipo. Hii inatoka Palestine. Haya mafuta unaona yako hapa, wanasema zeituni, hiyo inaitwa olive oil, inapatikana Tanzania yote na Afrika na duniani. Hii ndio zeituni original. Kaja hapa mtu umemtoa jini sasa hivi, ukitaka tukipata tutakuonyesha.
Na kupitia mafuta.
Sasa kaja dada kutoka Mombasa. Haya haya tu. Nikikushika tu nikifanya lazima uanguke kama una jini. Watu ni wachawi sana sasa hivi. Wachawi sana. Na mafuta haya kazi yake kubwa kubwa kabisa ni kuondoa maradhi ya kishirikina. Kuna watu wana mikosi na manuksi, kuna watu hawaoi, kuna watu hawapati pesa, akipata pesa ikai, analala usiku anaota ndoto za kutisha, anasikia vitu vinatembea mwilini, kichwa kinakuwa kinauma, anaitwa fulani, anaangalia haoni mtu. Hayo yote ni masuala ya kishetani na majini na uchawi. Na wallahi wachawi wapo wanaumiza watu. Sasa usiende kuvaa hirizi, tumia mafuta haya. Wewe paka tu mwili.
Yanaitwaje?
Inaitwa mafuta ya nuru.
Mafuta ya nuru.
Ni nuru juu ya nuru. Mungu amesema katika Qur'ani, wengine miguu inakwenda kufa ganzi inauma sana, ni haya mafuta. Na hii hapa ni haya hapa.
Na hii
Hii shekhe wangu, sisi tuna taaluma kubwa sana. Watu wenye visukari. Mimi natibu sukari unapona kabisa.
sukari.
Hii hapa. Watu wanatibiwa wanapona kabisa, yani kabisa anapona. Hii tuna share sisi, wenzetu wa Uturuki, wenzetu wa China, wako vijana wenzetu wa Kiislamu. Tunatengeneza product hii, ni dawa ya hatari. Hii inakwenda kurekebisha korosho. Ili korosho ile inatema insulin kwa wingi, inakwenda kuyeyusha sukari inaingia mwilini. Ukitumia hizi box 4 mpaka 5, sukari yote inakuisha na unabaki nono, unabaki vizuri na hutokula dawa yote ya sukari mpaka kufa. Tatizo watu wengi wenye ugonjwa wa sukari ni wabishi. Waswahili wanasema miluzi mingi humpoteza mbwa. Sasa ugonjwa wa sukari anaambiwa huko, anaambiwa anachanganyikiwa. Achana na mambo yote, ni tafute, nitakupatia hii dawa. Okay, tunazituma jana, tumetuma leo, tumetuma, tunatuma Uingereza, tunatuma Omani. Hizi hapa namba za Uingereza. Kila siku tunaongea nao watu, mtu asifikiri tunazungumza kwa kutisha watu, hapana. Hizi hapa ndugu wangu namba za nje.
Watu wanataka dawa.
Ewa huyu hapa tumemtumia leo, huyu hapa. Unaona kaka, hawa wote tunatumia dawa zetu hawa nje ya nchi. Umeona? Kwa hiyo hatuna wasiwasi.
Kwa hiyo kwa wale ambao wanahitaji tiba kisukari na magonjwa mengine ya mengine, basi kimbilio ni kwa Sheikh Mwaipopo.
Na magonjwa mengine, mtu tezi dume usikubali kwenda kufanyia operation. Njoo tu hapa. Mtume anasema kila ugonjwa una dawa, kasoro uzee na umauti.
Kabisa.
Utapona.
Na ibidi mimi pia nifanye namna hapa nipate dawa.
Na wewe nakupa chupa moja hii hapa. Hii hapa shehe. Chukua chupa moja kapake.
Hii inaenda, mimi naenda kuwa shuhuda wa kuletea mrejesho, lakini pia mpaka nimekuuliza hivyo, kuna sifa nzuri kupitia hizi.
Watu.
Ndio maana nimekuuliza bwana, hii bidhaa vipi hapa?
Ndio. Kwa hiyo unaweza ukatumia, hakuna shida.
Bwana, shukrani.
Nakushukuru, asante sana. Shukrani.
Nataka
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu unayetazama Muislamu na usiyekuwa Muislamu, ni channel yetu. Leo tumepata wageni kutoka nchi jirani ya Kenya katika mji wa Mombasa. Tunaye dada yetu hapa amesumbuliwa muda mrefu na madudu, mashetani, uchawi. Kwa hiyo amekuja hapa ili tuweze kumpa huduma. Sasa leo nataka tuone kidogo inshallah namna gani mafuta yetu haya yanavyofanyika. Lakini kabla tujamfanyia chochote, kwanza tuzungumze naye. Mama, asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Habari ya nyumbani?
Nashukuru alhamdulillah.
Mama, hebu tueleze jina lako, umetoka Mombasa sehemu gani? Lakini japokuwa sura haionekani, tueleze matatizo yako na umeanza lini na ukoje?
Naitwa Husna, natokea Mombasa Kisauni.
Matatizo yangu nilianza kitambo sana, zaidi ya miaka miwili au miwili na nusu nateseka. Nateseka na mnyama, sielewi nimerogwa, sielewi ni mtihani gani umenikuta. Nikilala viungo vinapasua, nakuwa naweweseka, sipati mume, nikiwa na mume ananikimbia kwa mitihani.
Leta kiti. Yaani hujawahi kuolewa?
Niliwahi kuolewa, lakini sikai, hata sikai nao waume.
Ukai na mume.
Sikai nao kwa sababu ya mitihani na
Tunatumia vitu viwili, mafuta haya na Qur'ani hii. Sasa kwa leo mimi nitaanza na haya mafuta. Sitaki kuifungua Qur'ani ambayo ni maneno matukufu, ili tumuone huyu jini anayemtisha huyu mama, na naomba muone. Ninaifungua chupa yangu hii ya mafuta ya zeituni. Mafuta haya naifungua kama mnavyoona. Nikisha kuifungua naiweka hapa kidogo, nikishaweka hapa kidogo, umeona? Yaani mimi simwekee hata usoni, nitamuta tu, na naomba sasa muangalie taratibu. Wengine nataka uje taratibu, wallahi nitakumwa.